Mimi naitwa Lupa Ramadhani, ni mhadhiri katika idara ya sayansi ya siasa na utawala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni mkuu wa idara au siku hizi anaitwa mudiri. Kwa ni mkuu wa idara ya sayansi ya siasa na utawala Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo mpango wa utafiti na elimu ya demokrasia yani REDET pia inapatikana hapo. Lengo la kukutana hapa ni kuongea na nyie wanahabari na kuhusiana na kongamano letu ambalo tunatarajia lifanyike kesho hapa hapa katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino Mwanza, kuanzia saa 2 asubuhi kongamano lenyewe. Na kwa hiyo kwa kuongea na nyie kuhusiana na kongamano hilo, ili taarifa hizi zifikie kupitia kwenu, zifikie wananchi wa Mwanza na Watanzania wote kwa ujumla ambao watafuatilia kongamano katika vyombo vya habari, kwa sababu litarushwa pia na vyombo vingi vya habari mkiwemo nyewe wenyewe. Kwa hiyo nitaeleza kwa kifupi tu kuhusiana na kongamano lenyewe. Kongamano kama nilivyosema linaandaliwa kwa ushirikiano kati ya Mpango wa Utafiti na Elimu ya Demokrasia Tanzania, yani REDET, na Kituo cha Ubia wa Serikali na Sekta Binafsi, na lengo lake kama tulivyosema ni kujadili nafasi ya ubia katika kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050. Dhana ya ubia nadhani sio dhana ngeni sana Tanzania, ingawa sio dhana ambayo tayari imejikita mizizi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndio sababu ya kuwa na umuhimu wa kuendelea kujadiliana hilo. Lakini kama mnavyofahamu, ni wiki iliyopita tu Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 ilizinduliwa na Mheshimiwa Rais Dodoma, na msisitizo mkubwa sana umewekwa katika nafasi ya ubia, na hiyo ni kwa sababu ya malengo ambayo yamewekwa katika dira, na dira ile inamtaka kila Mtanzania kushiriki katika kuleta maendeleo ya nchi yake, na katika kufanya hivyo kumesisitizwa sana suala la uwazi, suala la governance. Governance ni utawala bora. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari dira imeshatoa njia ya mazungumzo, na ndio kitu ambacho sisi tunakifanya. Kwa hiyo kongamano letu hili kwa namna moja au nyingine ni utekelezaji wa kwanza kabisa wa dira yenyewe, kwamba ipanue milango ya watu kuongea na ipanue milango ya watu kushiriki katika maendeleo ya nchi yao. Kwa hiyo tunatarajia tuwe na kongamano kesho. Kama nilivyosema, kongamano ni la kitaaluma. Ni kongamano la kitaaluma. Na maana ya kongamano la kitaaluma ni mahali ambapo tunashindanisha hoja mbalimbali au tunakutanisha hoja na tunaongea na tunapanua uelewa wa kitu chochote, na hiyo ndio kitu muhimu kabisa katika kuleta maendeleo, kwa sababu lazima watu muongee lugha inayofanana hata pale ambapo mnatofautiana, lakini mtakuwa mnajua wote mnaelekea sehemu moja. Kwa hiyo tunataka tujadiliane kwa uwazi kesho. Tutakuwa na mada kubwa tatu chini ya mada hiyo kubwa. Mada ya kwanza ni dhana ya PPP na nafasi yake kuelekea Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Mada ya pili ni nafasi ya PPP katika kukuza uwekezaji na ufanisi katika uendeshaji wa serikali za mitaa, na mada ya tatu ni nafasi ya sekta binafsi na mitaji kutoka nje katika ujenzi wa uchumi wa Tanzania. Kwa hivyo hivyo tutakuwa pia na watoa mada watatu mahiri ambao kila mmoja ataongelea mada hizo tatu ambazo nimezisema. Alafu baada ya hapo kutakuwa na mjadili mada, na wenyewe ni watu pia wamechaguliwa kutokana na umahiri wao katika mijadala, katika na maarifa yao na weledi wao kwenye taaluma. Kwa hiyo wao watajadili sasa hizo mada baada ya kuwa zimewasilishwa na Wawasilishaji. Kwa hiyo mada zitakuwa moto moto. Tunatarajia kuwa na washiriki wa kutosha, zaidi ya washiriki 300 ambao watatoka serikalini, watatoka kwenye vyama vya siasa, watatoka katika taasisi binafsi, vijana, wanawake, makundi yote. Tunataka tuwe na mjadala mpana kwa sababu ni swala la kitaifa na ni swala ambalo linamgusa kila Mtanzania, na nadhani kila Mtanzania ana hamu ya kujua kwanza dira yenyewe ni nini na kuendelea kujifunza. Na kitu kingine ambacho ningependa kukazia ni kwamba hili ni mwendelezo. Tulishakuwa na kongamano lingine tulifanya na wenzetu wa PPP Center Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwezi Mei tarehe 27, na lilikuwa na mwitikio mkubwa sana na kukawa na mijadala moto moto. Tofauti yake tu ni kwamba wakati ule dira tunayoongelea ilikuwa haijazinduliwa rasmi. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na watu walileta michango mingi, na katika mapendekezo ilikuwa ni kwamba baadhi ya mapendekezo yale yangeweza hata kutumika katika kuiboresha dira wakati ikielekea kuzinduliwa. Sasa hii ya sasa hivi ni mwendelezo wa kongamano lile ambalo tulilifanya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini uzuri wake ni kwamba sasa dira ambayo tulikuwa tukiongelea tayari sasa imezinduliwa rasmi. Kwa hiyo mijadala haitakuwa sasa kwamba dira ifanye hivi, dira tayari dira imeshazinduliwa na tunajua dira sasa inataka nini. Kwa hiyo hapo tutakuwa tunajadiliana sasa kuhusu nafasi ya kila Mtanzania, ya kila mtu katika kuleta maendeleo ya Tanzania. Na katika kongamano lile la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa kweli watu wengi walioongea walikuwa bado na kiu ya kuendelea kuongea, na kulikuwa na mambo mengi ambayo tungetakiwa tuendelee kuongelea. Kwa hiyo hiyo ndio iliyochochea pia hii haja ya kuwa na kongamano lingine tena ambalo tunalifanya hapa Mwanza. Na kwa hiyo tunatarajia pia tutakuwa na mwitikio mkubwa kutoka kwa watu mbalimbali, na tunatarajia na tunawaomba kama tulivyosema kwamba taarifa hizi ziwafikie wananchi wote. Ni kongamano la kitaaluma, kwa hiyo ni kongamano la wazi kwa kila Mtanzania, kwa kila wananchi wote wa Mwanza na wale wote ambao wataweza kufuatilia kwenye mitandao kwenye vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii. Tumejiandaa kuhakikisha kwamba tutakuwa na kongamano zuri ambalo litakuwa na tija na manufaa kwa taifa.